Ndugu wa Tanzania, liko jambo kuhusiana na korona, ugonjwa huu la korona halijaeleweka vizuri, na nadhani kuna makusudi ya wananchi kwa ujumla kupata uelewa na kupata uelewa wa msingi kuhusiana na ugonjwa huu wa korona. Maana ziko trendi za taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali kuhusiana na korona na kuona kwamba huenda kuna sababu au kuna nia au kuna uwezekano wa serikali itoke hadharani itoe tamko kuhusiana na kujikinga au na kujilinda kwa korona. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais ameeleweka vizuri sana kupitia hotuba zake nyingi tu toka awamu ya kwanza ya korona na hii awamu ya pili ya korona. Ana declare kwa wazi kabisa kwamba maisha ya Watanzania sio ya kujifungia ndani. Tuendelee kupambana na ugonjwa huu kama magonjwa mengine. Na hii ni historia tosha tu kwenye dini zote mbili. Inaonyesha hakuna anayeweza kufa bila ahadi yake. Kila anayekufa anakufa kwa ahadi yake. Ila kujikinga kwenye magonjwa ni desturi au ni utaratibu wa kawaida kwa binadamu. Magonjwa yako mengi. Tunaposema malaria tunajikinga kwa neti, tunaposema TB, kila ugonjwa una kinga zake. Kwa hiyo anapotokea kiongozi wa nchi anapotoa maelekezo, watu wanaendelea kutafasiri kauli ile kwenye namna nyingine. Maana yake huo ni sawa sana uendeleaji wa upotoshaji katika hatua ya kuwaelimisha wananchi katika kuishi na hili gonjwa. Mheshimiwa Rais ameeleza wazi kabisa kwamba tuishi na huu ugonjwa kama magonjwa mengine. Magonjwa yako mengi na hakuna namna. Mungu akiamua kukuondoa atakuondoa tu, aidha kwa malaria, kwa TB, kwa typhoid, kwa ukimwi, magonjwa yako mengi. Hii inatujengea confidence sisi wa Tanzania tuone kwamba corona ni sehemu ya magonjwa ambayo tunatakiwa tuishi naye kama tunavyoishi kwenye jamii. Wako watu wanaishi kwenye mazingira magumu sana, lakini kutokana na ugumu wa mazingira na wao washakubali wanaishi. Na wako watu wanaishi katika mazingira mazuri sana, lakini kutokana na mazingira hayo hayo wamekubali kuishi. Kwa hiyo kila mtu anaishi kutokana na mazingira aliyo naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, sasa hatuna chizi, anaweza kala jalalani na asipate madhara. Wewe mtu mzima na akili timamu kila jalalani utayarisha. Kwa hiyo kila mtu anaishi kutokana na mazingira ambayo ameyazoea. Tukiuzoea ugonjwa wa korona, tukajikinga, tukawa na tahadhari, hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya kuendelea kumwomba Mungu, tutavuka kwenye hili janga. Lakini tukibaki na tafasiri kila anayekufa anakufa kwa korona, kila anayeumwa anaumwa korona, tutaendelea kubaki dormant na kufuatisha akili za watu ambao wamejaa upotoshaji, kitu ambacho serikali inaendelea kupambana watu wawe awareness na ugonjwa wa korona, watu wawe tayari kuishi na korona ili tuweze kusonga mbele. Nchi yetu bado ni maskini sana, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba hatuna uwezo kuwa na lockdown kwa sababu anaamini wananchi wake kipato chao ni cha kila siku. Kwa hiyo lazima wakubali na uhalisia kwamba wanahitaji kutoka wakahangaike. Leo ukiweka lockdown, tegemea utatoa msaada wa nchi nzima watu milioni 50, kwa sababu watu walioajiriwa na watu wenye ajira rasmi hata milioni 10 hawafiki. Kwa hiyo kutokana na kauli hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao, taasisi za dini na nini, kila mtu afanye kazi yake katika kuelimisha jamii, kulizoea na kuchukulia ugonjwa wa korona kama ugonjwa mwingine wa kawaida. Tukikwama kufanya hivyo, maanake tunajikwamisha sisi wenyewe na tutashindwa kuvuka. Mheshimiwa Rais amesisitiza sana tuendelee kumwomba Mungu. Waislamu tumuombe Mungu, Wakristo wamuombe Mungu ili tuweze kuvuka kwenye hili tatizo. Hili tatizo kweli ni kubwa na hakuna namna zaidi ya kumwomba Mungu. Magonjwa yote tiba yake ni Mungu tu. Yanayobaki ni maelekezo ya Mungu kupitia wanadamu. Kanywa aspirini, kajifukishe, katafune mwarobaini. Haya ni maelekezo tu ambao wanapewa watu wachache kufikisha kwa binadamu wengine ili waweze angalau kuishi kwa matumaini. Mimi nadhani kama Watanzania tuwe wazi sasa kuelimishana, kuwekana wazi na kuona kwamba tuko kwenye tatizo, hakuna namna. Sawa sawa na tuko baharini, mawimbi ni makali, hakuna namna ambayo unaweza kusema aje nijiingize kwenye maji, ni kuvumilia mpaka tuhakikishe tunafika nchi kavu. Ili sasa ni tatizo, na kama ni tatizo tusisubiri kauli ya serikali. Serikali ishatoa kauli mara ya kwanza ya kwamba ugonjwa upo na tahadhari nyingi zilichukuliwa, zile zile zinaendelea. Hakuna tena namna nyingine tu serikali itishe press conference itoe tension. Ukitoa tension maana unaendelea kutengeneza tension pia kwa wananchi.
Kwa hiyo kauli ya mkuu ni kauli ya kufuatwa, hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukazungumza. Kama Watanzania tukubaliane kwa pamoja, ugonjwa upo na tunataka tuishi nao kama magonjwa mengine. Kiongozi wa nchi anaongozwa na imani kubwa kabisa ya kuamini Mungu ni mmoja na Mungu ndo anayeweza kila kitu. Mimi nadhani tukiishi hivyo Watanzania tutavuka.